Kijijini Mpuri ambako mkasa huo ulitokea baada ya ndovu huyu kumshambulia mtu mmoja na kumuua papo hapo. Wakazi sasa wako tayari kwa panga zao ili angalau kupata kipande cha nyama baada ya ndovu huyo kuuawa na maafisa wa KWS.
Hawa walikuwa kwa nyumba.
Ndovu huyo alitoweka mbugani na kuvamia shamba moja kijijini humo, na wakazi walipomwona walimfurusha kwa mawe. Hata hivyo, mtu mmoja hakuponea kwani ndovu huyo alimshambulia na kumuua. Hamaki ya wakazi ikajaa na ikabidi maafisa wa KWS na wale wa utawala kuingilia kati. Ndovu mwenyewe akauawa.
Tumetoka mbali bwana, tumetumia transport haki yetu katiwe hata kuota kula nyumbani, hata ya watoto ya kula ugali na ndani. Hata kidogo hatutakanyaga mboga za wenyewe, hata tuende moja mo.
Hata hivyo, juhudi zao za kuteketeza mzoga wa ndovu huyo hazikufua dafu, kwani wakazi waliokuwa tayari wamejihami na mapanga kwa mnofu wa siku waliuzima moto huo na kuikatakata kwa vipande.
Tuna chief hapa na mimi niko hapa, kwangu ni hapa juu. Ningeomba watu wa KWS wachukulie hii mambo maanani kabisa, waone huyu kijana wetu amelipwa, amefanya kazi mzuri. Otherwise
Wakazi wa eneo hilo wanataka shirika la KWS kumlipa fidia mwenye shamba alikoharibu mimea pamoja na mauti ya mwanaume huyo wa umri wa miaka 27. Diana Rose, QTV.